Yeah, katika watu wa rahisi kuwa manipulate ni Watanzania. Watanzania ni rahisi sana kuwa manipulated. Hapa kimepita kimgomo baridi kwamba tunasusia wanamuziki, hatusikilizi nyimbo zao, watu wakaanza kuunfollow wakina Diamond na wengineo, lakini nimeona story hapa ya SNS kwamba mshikaji akaunti yake inarudi, na pia kama mliona alivyokuwa Kigoma kule kapokelewa kwa shangwe tu. So haya mambo yataisha na yameshaisha. Na uzuri mmoja, watu wengi ambao wako kwenye power, wenye influence, wenye ushawishi mkubwa wanajua tu kwamba Watanzania kuna sehemu gani pa kuwapata. Kwa hiyo yeah, mi sishangai, umeona, sishangai kabisa kwa sababu kama yule Abili Abeli alikuja akadanganya nchi nzima na uwezo wa kuzuia BOT, sijui kuseize, sijui kuparalyze serikali na watu wakaamini. Sa kwa nini watu kama washindwe pia ku influence watu katika narrative zao?
Platnumz amefikisha tena followers milioni 18 na laki 8 baada ya kupungua hivi karibuni kutokana na kampeni ambazo zinaendelea huko mtandaoni za kuunfollow na nini. So Diamond naye alipungukiwa followers karibu 50,000 na zaidi, walishuka kutoka 18,000, I mean milioni 18.8 wakashuka mpaka milioni 18.7 na pointi. So wamerudi tena. Unajua peji yake ni kubwa sana, idadi ya followers ambao wanaingia kwa siku ni kubwa. Hata kama ni kuunfollow basi inabidi speed izidi followers wale ambao wanaingia wapya, kwa sababu kuna watu wengine wanamfollow sio wa Tanzania, sio wa East Africa, ni wa nje pengine ya Afrika ama nchi.
Yeah, mshikaji anajaribu kusema kwamba itakuwa labda ni wa nje. No, hao ni Watanzania wale wale waliomunfollow ndo wamemfollow back. Na watu wenyewe sio wengi, 50,000 tu. Sa kwa watu 50,000 kwenye watu milioni 18 ni wachache tu. So kwa mimi binafsi naona ni wale mafansi wake ambao walimunfollow kwa hasira, kwa mkumbo, but now wamerudi kwa msanii wao. Yeah.